Wale wang'ambo wanauliza mmewezaje? Wale wang'ambo wanajibu mnashindwaje? Ya, mtazamaji wa Imara TV Online, kwa majina naitwa Ipiana Charles Mwanjela almaarufu kwa jina la IP Magospel. Nimesimama hapa kama chief producer. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tulikuwa location, tumefanya kila kitu kimeonekana chini ya director Suna. Amen. Vivyo hivyo tunapenda kukukaribisha sasa utizame na usubscribe nyimbo yetu inapatikana katika YouTube online, Majeshi ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawapenda wote. Kwa majina ninaitwa Nesta Sinyangwe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo hii tulikuwa location kushuti wimbo wetu unaoitwa Wewe ni Bwana. Kupitia wimbo huu ambao tumerekodi na ambao tumeshuti siku ya leo unaosema Wewe ni Bwana, ni kwamba katika maisha yetu tuliyo nayo, mafanikio yetu yote na kila kitu cha kwetu tunajua ya kwamba kipo ndani ya yeye mwenyewe ambaye ni Mungu.
Karibuni watazamaji wa Imara TV, tunawakaribisha kusikiliza nyimbo yetu. Kwa majina naitwa Elizabeth Maenge, ni mwimbaji wa Injili na pia kwa jina la maarufu naitwa, unaweza ukanipata kwenye YouTube channel Elizabeth Gospel Choir. Pia tunawakaribisha katika nyimbo yetu hii ambayo utaipata kwa jina la Majeshi ya Bwana. Hakika tumemwona Mungu katika video yetu hii. Leo tukopo tunafanya shooting, kwa kweli tumemwona Mungu akitenda mambo makuu. Tumeenda kufanya vizuri na Mungu ameenda kuhusika kwa nafasi ya kwake. Kwa hiyo tunakukaribisha mtazamaji unayetusikiliza, ambaye upo mbali na ambaye upo karibu. Ukienda kusikiliza wimbo huu utapokea uponyaji, utapokea neno la Mungu, pia utafunguliwa, pia utakuwa huru. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Pia kuna kifungu ambacho kinasema katika Yeremia, katika Isaya sura ya 59 mstari wa 2, neno la Mungu si zito ala hata asiweze kusikia, wala mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa. Hakika Mungu anaokoa, hakika Mungu anaweza. Muamini Mungu na mtegemee Mungu. Mungu ndo kila kitu katika maisha yako. Hakika sisi tumemwona Mungu akifanya kwa nafasi ya kwake. Kila mmoja mmoja amebarikiwa, kila mmoja mmoja amepokea uponyaji, kila mmoja mmoja amesimama kwa nafasi ya kwake. Kwa na wewe mtazamaji ambao unatusikiliza na pia unayetutazama, pia naomba ukamuone Mungu, usiwe msikilizaji tu, bali ukapate kujifunza kitu kutoka kwetu, kitu ambacho kitakopo chema cha kuwafundisha wengine na kuwaelimisha wengine katika kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu. Amina.
Changamoto ni nyingi sana, hususan usafiri katika mkoa wetu wa Rukwa katika siku za weekend. Tumeshuti siku ya Jumapili. Changamoto kutoka Sumbawanga kuja wilaya ya Kalambo, changamoto kubwa sana ilikuwa ni magari ya usafiri. Tumekaa pale kuanzia saa 6 lakini tukuja kuondoka saa 9. So ni moja kati ya changamoto ambayo ili wachanganya waimbaji. Unajua mtu anatoka kwenye mudi kutokana na kwamba amesubiri muda mrefu director afike, lakini afiki na vitu kama hivyo. Lakini ni waungwana, tumefika tukaomba radhi na hatimaye kazi ikaanza vizuri, wote wakawa kwenye mudi mzuri na tunashukuru Mungu tumemaliza vizuri. Kikubwa ambacho mimi nawaomba wafuatiliaji wa Imara TV Online na watu wengine kutoka pande mbalimbali za Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla ni wazidi kusubscribe na kuzidi kufuatilia na kusapoti vijana hawa ili ikiwezekana kazi hii iweze kufika mbali zaidi. Mimi nipende kuwashukuru na Mungu awabariki sana.